Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ya, jina langu naitwa Samuel Gisai, ni afisa mahusiano kampuni ya StarTimes ama kama ambavyo tumezoea tunaita Star Media Tanzania Limited. Siku ya leo tumewaita hapa ama tumekutana tena, lengo hasa likiwa ni kuwafahamisha tunazo taarifa nzuri ambazo tunapenda zifike kwa wateja wetu ambao pia nyinyi ni audience wenu. Tuna kitu ambacho kwa sasa hivi tunaita ni msimu mpya wa burudani kwa sababu tumeanza mwaka mpya. Promotion tulioanza pamoja tangu Novemba ndio hiyo imeisha Januari, baada ya Januari kuisha mwezi huu wa pili. Actually sio kampeni, lakini ni kwamba ni msimu mpya wa burudani, kwamba tumeleta maudhui mapya mengi kwa ajili ya burudani ambayo wateja wetu ambao pia ni audience wenu watafurahia. Na kwa kuanza kabisa moja kwa moja weekend hii siku ya Jumapili tarehe 10, msimu mpya wa Coke Studio Africa ndio huo utakuwa ukianza. Kama ambavyo unajua kipindi cha Coke Studio Africa ni miongoni mwa vipindi ambavyo ni vikubwa sana vya burudani. Ni sawa sawa na matamasha mengine kama ambayo tumewahi kuwa nayo ambayo ni ya muziki, japokuwa hili ina tofauti yake kwamba sio mashindano, unajua Ni kwamba watu ni wasanii ambao tunawajua tayari wameshajitengenezea majina, wanazo nyimbo zao, samahani, na kwamba performance zao ni za kiwango cha juu pia, tofauti na mashindano mengine ama maonyesho mengine ya burudani ambayo tumewahi kuwa nayo kwenye platform yetu. Kupitia channel ya Star Swahili ama StarTimes Swahili, siku ya Jumapili tarehe 10 saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kamili itaanza kuonekana episode ya kwanza ya msimu mpya wa Coke Studio Africa. Na taarifa njema ni kwamba kwa safari hii Tanzania ndio ina wasanii wengi zaidi katika academy ama katika nyumba ya Coke Studio Africa. Wapo wasanii watano ambao wote ni performers ama ni singers wa Bongo Flava, na tena ni wote ambao tunawafahamu wanafanya vizuri ndani na nje ya nchi. Yupo Nandy, yupo Harmonize, kuna Rayvanny kutoka WCB, lakini vile vile yupo Mimi Mars pamoja na Jux. Wasanii hao wote ni wasanii watano ambao muziki wao umefanikiwa kuvuka boda, I mean, kwamba umefanikiwa kuvuka mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni performers wa kiwango cha juu. Tuna uhakika kwamba wateja wetu basi wataburudika sana na content ama maudhui haya ambayo tumewaletea kwa mwezi huu wa pili. Lakini kitu kingine kizuri ni kwamba channel ya StarTimes Swahili ni channel ambayo inapatikana katika kifurushi cha chini kabisa, kifurushi cha nyota ambacho kwa wateja wanaolipia upande wa antena ama wanaotumia upande wa antena wanatakiwa kulipia shilingi 14,000 peke yake. 14,000 tu. Basi unaweza kuona maudhui haya mapya ambayo ni mazuri kabisa kwa ajili ya wateja wetu. Lakini kwa ambao wanatumia mfumo wa dish ama si tunaita DTH, kwa watatakiwa kulipia shilingi 21,000 peke yake kwa sasa, mpaka hapo baadaye ambapo pengine tutatangaza bei tofauti, lakini kwa sasa ni shilingi 21,000. Lakini mbali ya hiyo tunazo pia bei mpya ambazo baadaye bosi hapa atazizungumzia kwa sababu ndio upande wake zaidi. Lakini mimi kabla sijamaliza nikumbushie pia tutakuwa nazo tamthilia nyingine mbili mpya, kwa sababu watu wamekuwa wakizoea tukileta tamthilia zenye ambazo ni za nje, kwa mfano za Kihindi ama za Kiingereza, zinakuwa zile sauti zimeingiziwa China. Tumekuwa tukipokea malalamiko kama hayo, tunasema sauti hizi kidogo namna gani. This time around dubbing ama sauti zile zimeingiziwa Tanzania na wasanii wa Kitanzania ambao tunawafahamu, na baadaye tutakapokuwa tukizindua tamthilia tutakuwa nao pia watazungumza. Tunayo tamthilia ambayo inaitwa Waris, ni ya Kihindi, imetengenezwa na Z Cinema ama Z Cinema kwa wengi walivyozoea. Ni moja ya chaneli kubwa sana duniani ambazo zinaandaa maudhui kama tamthilia pamoja na filamu. Tamthilia ya Waris kwanza ni ndefu, ina zaidi ya episode 250. Episode 250 ni almost mwaka na nusu kwa sisi ambavyo tunarusha. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo mtu ataintegrate katika maisha yake ya kila siku. Tamthilia hii itaanza tarehe 16 mwezi wa 3, na baadhi ya wasanii ambao wameingiza sauti ni Mona Lisa, nadhani sote tunamfahamu Mona Lisa. Yupo Sophie ambaye kuna tamthilia mojawapo ya Kihindi ile ya Samrat aliwahi kuingiza sauti kwenye tamthilia ile, lakini pia yeye mwenyewe aliingiza sauti katika Samrat, yule Samrat mwenyewe yupo pia katika tamthilia ya Waris, sauti yake itasikika. Lakini mwingine ni Godliver Lianga. Godliver Lianga nadhani ameshaingiza sauti kwenye tamthilia nyingi zaidi. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao watakuwepo katika tamthilia ya Waris. Mbali na hiyo kuna tamthilia nyingine ya Kiswahili ambayo yenyewe imerekodiwa, imetengenezwa hapa hapa Tanzania na wasanii wa Kitanzania. Mmoja wapo ni Muhogo Mchungu, yenyewe inaitwa Suluhu. Itaanza tarehe 1, zote ni katika channel ile ile ya StarTimes Swahili. Kwa hiyo Suluhu itaanza tarehe 1 mwezi wa 3, Waris itaanza tarehe 16, tarehe 14 mwezi wa 3.
Lakini mbali na hiyo basi, kunayo ligi ya Europa. Ligi ya Europa yenyewe ni kuanzia wiki ijayo. Hii inarudi tena kwamba baada ya mapumziko kama miezi miwili hivi, ligi ya Europa basi inarudi na yenyewe tunaendelea kukimbiza kama kawaida, kwa sababu tunazidi sisi kujipambanua kama kingamuzi ama watoa huduma ambao ni kwa ajili ya familia nzima. Ndio maana tangu mwaka juzi tumekuwa na huo utaratibu wa kuwakumbusha watu kwamba sisi ndio wafalme wa burudani za kifamilia, kwamba anaanza kuangalia tangu mtoto mpaka mtu mzima wanaweza kuangalia wote kwa pamoja. Ndio maana kuna Coke Studio, kuna mpira Europa, kuna tamthilia kama Suluhu pamoja na Waris ambazo zinategemea kuanza mwezi wa 3. Kwa hiyo haya yote ni maudhui ambayo yatakuwepo katika platform yetu, na kwa sababu kama hizi tamthilia mbili zenyewe bado tuna muda kidogo kabla ya kuzianza, tutakutana tena. Na imani tutakutana tena, tutakumbushana vizuri tarehe pamoja na kutaja bei kama ambavyo nimetaja bei ambapo kifurushi kinachoonyesha Coke Studio inapatikana. Na kitu kingine, ukiangalia hii background hapa unaona kuna kitu kinaitwa 10 years challenge. Nadhani sisi wote ni watumiaji wazuri wa social media ama mitandao ya kijamii. Hapa nyuma tumejionea kidogo challenge ya 10 years imepita, mtu anaposti picha yake ya zamani. Sasa sisi tukaona tu embrace hii, tuitengenezee challenge ambayo itaendana na mwezi wa wapendanao, mwezi wa pili. Challenge yetu sisi inaitwa StarTimes 10 Years Couple Challenge, na ambayo hiyo ndio hashtag inayo drive hiyo kampeni nzima ama shindano zima. Kitu ambacho mshiriki anatakiwa kufanya ni kupost picha yake katika mtandao wowote, be it Facebook ama Instagram, then atatag hiyo hashtag ya StarTimes 10 Year Couple Challenge akiwa ameambatanisha na story. Ila sasa hii jinsi inavyokuwa ni kwamba anaweza kuweka picha yake yeye, pengine zamani alikuwa hana mpenzi, hapa katikati kapata mpenzi. Unajua kwa sababu haulazimishi kwamba huo umekaa kwenye mahusiano miaka 10 ndio uweze kushiriki. Mwingine pengine labda kipindi hicho alikuwa na mpenzi, hapa katikati bwana imetokea wameachana, yuko single. Zote hizi unaweza kuweka picha namna hiyo na ukashare na sisi story ambavyo wewe imekutokea mpaka hivi sasa, pengine uko katika mahusiano ama hauko katika mahusiano, ama ulikuwa uko katika mahusiano zamani, pengine mmefunga ndoa, unashare kidogo ile story hapa, then una tag account zetu za social media, StarTimes TZ kwa upande wa Instagram, StarTimes Tanzania kwa upande wa Facebook, lakini pia usisahau hiyo hashtag ya StarTimes 10 Year Couple Challenge. Zawadi nadhani hapa ndio pa msingi zaidi, kwamba zawadi tutatoa zawadi kwa couples mbili, maana ya watu wanne. Hawa watapata siku nzima ambayo iko Masaki. Kwa hiyo watahudumiwa kila kitu kuanzia muda wanao check in, kama ni watataka ku check in asubuhi ni wao mpaka kesho yake. Kwa hiyo ile full suit, watalala, watakula, watakunywa. Kwa hiyo kitu kidogo sana ambacho unatakiwa kufanya ni kushare tu na sisi hiyo story, post picha yako, na kwa wengine wanaweza kuuliza pia vigezo vinakuwaje. Vigezo sio vigumu bwana, sio vigumu. Sio kwamba mpaka uwe na ufikishe likes buku au kitu kama hicho. I mean likes 1000. Lengo kwanza ni tunataka tupate ni story ambayo kidogo hata mtu mwenyewe ukiisoma unajua inakuwa inasisimua ama inavutia au inaweza kuwa inspire watu wengine pia. Kwa hiyo story yako unavyoiandika inakuongezea wewe nafasi za kushinda. Couples mbili usiku mmoja, Slipway Masaki. Ushaona bwana? Kama mtu uko single, hebu share na sisi story kwanza. Tujue kwa nini uko single na kwa nini unahitaji nafasi ya kwenda kupumzika peke yako. Ya, mimi nadhani kwa upande wangu na nitakuwa nimemaliza sasa. Bosi hapa kidogo na yeye aendelee kwa upande wa fedha.
10 years challenge, vigezo na masharti pia vizingatiwe. Lazima uwe na zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo washiriki lazima wawe zaidi ya miaka 18. Kama mwenzangu aliweza kuongea hapo kwamba mwaka huu tumeuanza vizuri, na kama tulivyosema kwamba si kawaida yetu, StarTimes ni kingamuzi cha wananchi. Kwa hiyo kutokana na maudhui yote hayo, mimi na jambo moja tu kubwa kwa wananchi au Watanzania kuambia kwamba bado tunasikiliza maoni ya Watanzania, na sisi hatujawahi kuwa na Januari. Sisi tulikuwa na Januari kwa sababu vifurushi vyetu, bei zetu zilikuwa nzuri. Kwa hiyo na tunaendelea na mwaka mwingine, nikimaanisha na habari njema ambayo kuna kampeni ya punguzo la kingamuzi chetu cha antena ambayo bei imepungua kutoka shilingi 99,000 mpaka shilingi 79,000 tu, ambapo hapo unapata na kifurushi kile cha juu cha Uhuru bure kwa mwezi mzima. Kwa hiyo hii yote inaweza kuonyesha kwamba kwa wale ambao bado hawajaingia kwenye familia yetu ya StarTimes, huu ni wakati wao. Tumesikiliza maoni ya watu wengi kutokana na content nyingi ambazo tunazo, tumezidi kukuboreshea huduma na kuleta maudhui na vile vile kukupunguzia wewe bei ili uweze kuingia kwenye familia ya burudani. Kwa hiyo hatujaishia hapo tu, bado kama mnaweza kujua kwamba tuna bidhaa zetu za TV za kidigitali ambazo tunaziuza kwenye maduka yetu na mawakala ambao wapo nchi nzima. Pia hizo zitakuja na punguzo mpaka 30%. Kwa leo sitaweza kutaja bei kwa kila moja moja, lakini mkae mkao tayari kabisa kwamba tutakuja tutatangaza bei zake na zitakuwa sokoni kwa 30%, ikimaanisha punguzo litaenda mpaka 30% kwa kila TV. Kwa hiyo mimi naweza kuambia Watanzania wote, huu ndio wakati wao wa kuendelea kukaa na sisi, kuendelea kuenjoy maudhui yetu. Ni wakati mpya, mwaka mpya wa kiburudani na StarTimes. Kwa hiyo kampeni yetu ya Beba Beba na StarTimes ya punguzo la kingamuzi cha antena bado inaendelea na imeanza kuanzia tarehe 1. Kwa hiyo unapoenda dukani wewe sema tu kingamuzi cha antena utapewa kwa shilingi 79,000. Asanteni sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.